Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala sayyidil wujudi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo limetukusanya ni kumwombea dua ndugu yetu, mtu ambaye alikuwa na mipango mbalimbali, alikuwa na harakati mbalimbali, alikuwa na biashara ama kazi mbalimbali, lakini hivi sasa hayupo na sisi pia tutakuwa hatupo. Darasa yetu wewe ni Hikam ya Ahmad ibn Ata'illah Sakandari. Anasema al-ajabu kullu al-ajabi mimman yahrubu mimma la nfikaka lahu anhu wa yatlubu ma la baqaa lahu ma'ahu. Al-ajabu kullu al-ajabi, ajabu iliyokamilika, mimman ni kwa yule ambaye yaharubu, analikimbia, mimma lile ambalo la nfikaka lahu anhu, hana yeye kuachana nalo, ambalo ni umauti ndugu zangu. Wayatlubu ma la baqaa lahu ma'ahu, na analitaka lile ambalo halina kubakia pamoja naye, ambao ni uhai. Sisi tuna haraka sana na hii dunia, tunapupa nayo, tunaukimbia umauti. Ndio Mwenyezi Mungu katika At-Tauba 38 anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah famal hayatu dunya fil akhirati illa qalil. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ma lakum, mna nini nyinyi, idha qila lakum infiru fi sabilillah, mkiambiwa kimbilieni njia ya Mwenyezi Mungu, thaqaltum ila al-ardi, mnakuwa wazito katika hii ardhi. Lakini sababu ya kushuka hii aya ni kuwa ni vita vya Tabuk. Lakini Qur'ani na kaida moja, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio ya Qur'ani ni kuenea tamko, sio ule umaalumu wa sababu kwa wasomi. Lakini tuna nini sisi tukiambiwa tukimbilia njia ya Mwenyezi Mungu tunakuwa wazito katika hii ardhi? Hivi Mwenyezi Mungu anasema mmearidhia haya maisha ya dunia badala ya maisha ya akhera. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa maisha ya dunia ukiyalinganisha, fia muqayasa, Ukilinganisha na maisha ya akhera, isipokuwa haya maisha ya dunia ni machache sana. Qalilun, nakla ya taklile nakra. Lakini Mwenyezi Mungu tena katika Aljumaa aya ya 8 anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Qul innal mauta, Mtume Muhammad waambia, hakika mauti ambao tunaukimbia kila siku kwa kuchanja, kwa kujikinga, kuvaa barakoa, basi fa innahu mulaqikum, hakika umauti huo ni wenye kukukuteni nyinyi. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa ghaibu na anaonekana. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakupeni habari kwa yale yote ambayo mkiwa mkiyafanya. Khidhiri alimwambia Nabii Musa siku moja, hadhihi dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah, hii dunia imeumbwa kwa ajili yenu, lakini nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kusema, Tuifanyie sana kazi akhera. Dunia tuifanyie kazi kidogo. Kun fi dunya, yani i'mal li dunyaka kaannaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Ifanyie kazi akhera yako kana kwamba ifanyie kazi dunia yako kana kwamba utaishi milele, lakini akhera ifanyie kazi akhera yako kana kwamba utakufa kesho. Tumalize darsa na maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ambaye amepokea hadithi kwa Mtume Muhammad 2630. Anamwambia Abdullah ibn Umar, Mtume anamwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Maanake dunia sio sehemu ya kukaa milele, ndugu zangu. Kuona unachotakiwa kufanya ni kuifanyia kazi akhera. Lakini Abdullah ibn Umar baada ya kuambiwa maneno haya akasema, idha amsaita fala tantadhiru sabaha, idha asbahta fala tantadhiru almasaa, wa idha amsaita fala tantadhiru sabaha, khudh li sihatika limaradhika wa hayataka limautika. Ukipamba ukiwa na asubuhi, basi usiangalie jioni. Hiyo hiyo asubuhi ifanye kazi kumtii Mwenyezi Mungu, kufata maamrisho yake. Lakini ukifikiwa na jioni, usisubiri asubuhi. Hiyo hiyo jioni ifanye kazi ya kukupeleka salama akhera. Lakini khudh sihatika limardhika, itumie afya yako wakati kabla hujapatwa na maradhi. Lakini wa hayataka qabla mautik, utumie uhai wako kufanya mambo ya kheri kabla hujafikiwa na mauti. Alkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.